Somo andika kutengeneza mahusiano na Mungu. Tamanio la Mungu kwa watu wake ni kuona watu wake wanakaa katika mahusiano naye siku zote, kila siku, kila wakati, kila saa. Nataka nikwambie, tokea ulipoamka mpaka saa hizi, Mungu anataka kuona moyo wako unaomwelekea yeye kila wakati na kila sekunde iliyopita. Tangia Jumatatu hadi Jumapili, Mungu anataka wewe uwe ni mtu wa ibada. Kila wakati anachunguza mioyo, kila wakati anawajaribu watu, anataka aone uhusiano wetu na yeye umekaeje. Kwa hiyo anatamani kuona watu wake wanakaa katika mahusiano naye. Anatamani kuona wale aliowapenda akawanunua kwa damu ya thamani wanarudisha upendo wao kwake. Katika vitu ambavyo Mungu anavitaka katikati ya mwanadamu ni moyo. Na moyo wako unapoanza kupenda vitu vingine, Mungu anachukizwa. Chote utakachoanza kukipenda lazima utakiabudu, lazima utakipa muda wa kutosha. Kwa hiyo kule kukipenda kutaathiri uhusiano wako wewe na Mungu. Iwe ni movie unazipenda sana, iwe ni pesa. Kuna mtu anaweza kaokoka maeneo yote lakini sio kwenye pesa. Ukiipenda sana tayari inaharibu uhusiano wako wewe na Mungu. Nampenda sana Ibrahimu, alimpenda sana Mungu. Ilifika wakati kwa sababu ya kumpenda Mungu na kumtii Mungu, alipomjua vizuri Mungu akamwambia toa sadaka ya Isaka. Msomaji mnaelewa, akaenda akatoa. Lakini kwa sababu alijua jambo lile haliwezi kumpendeza mke wake, hakurudi kwa mke wake mpaka mke wake alipokufa. Alikuwa yupo tayari apoteze uhusiano. Nakumbuka Ibrahimu alimpenda Sara kuliko kitu chochote. Na ndio maana Ibrahimu alikuwa yupo tayari kumtii Sara kwa chochote. Na ndio maana nakumbuka hata wakati ule wa Ajili alipoanza kumvimbia Sara, Sara akaenda kumlilia Ibrahimu. Ibrahimu akasema, sipo mikononi mwako, mfanyie chochote. Nani ampate bibi mdogo alafu amsikilize bibi mkubwa kuliko bibi mdogo? Nini? Ni upendo, kwamba alimpenda Sara, lakini ikiwa Mungu ataamua jambo, hatamsikiliza Sara kwa vyovyote, msikiliza Mungu. Kila wakati ama mara nyingi ama mara zote, Mungu huwa anatujaribu aone, je, tunampenda kweli? Na anajaribu imani zetu kupitia mahusiano yetu sisi na yeye. Tunatii, tunampa nafasi anayostahili, tunathamini upendo wake alioutenda kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mahusiano ni kitu cha pekee na cha muhimu katika familia yoyote, na Mungu akiwa kama baba kwetu hufuatilia sana matendo yetu mbele zake. Ikikosa mahusiano, hiyo imeharibiwa. Mungu wetu usiku na mchana anafuatilia matendo yetu, aone yale matendo yetu yanampenda Mungu, kwa sababu kama tunampenda Mungu tutadhihirisha kile ule upendo wetu kwa matendo yetu. Mungu hapimi upendo wetu sisi tunapokuwa wote hivi kanisani tu ikaishi hapo. Anapima uhusiano wetu tunapokuwa peke yetu. Wewe peke yako unapokuwa na Mungu juu ya mambo yako ya siri, Mungu anachunguza kama baba wa watoto. Anaangalia kweli huyu ananipenda? Kwa sababu ukimpenda utatii. Anamwambia Petro, kweli wanipenda? Kama unanipenda na ukanihakikishia unanipenda, utalisha kundi langu. Ni kama unipendi, utaacha hiyo huduma niliyokupa, utaacha huo wajibu niliyokukabidhi. Anauliza mara tatu, wanipenda? Anataka aone uhusiano wake ama uhusiano wako, uhusiano wangu na yeye. Kwa pale tunapotoka katika njia, yeye hutuonyesha makosa yetu na kutukumbusha vile ambavyo tunatakiwa kuenenda, kwa sababu anachunguza matendo yetu na mienendo yetu. Akiona tupo nje ya njia, yeye aliye baba kwetu anatukumbusha kwamba hapo umekosea, anatuonyesha njia gani tunatakiwa tuziendee, kwa namna gani anafanya. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 2 Mstari wa kwanza hadi mstari wa 7.
Anasema, kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika,
Inasema Biblia, kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika.
haya ndiyo anenayo yeye azishikaye hizo nyota saba katika mkono wake wa kuume, yeye aendaye katikati ya vile vinara saba vya dhahabu.
Ndiyo, yeye aendaye katikati ya vile vinara saba vya dhahabu.
Na yajua matendo yako
Anasema nayajua matendo yako na taabu yako.
na taabu yako na subira yako,
Kwa nini anayajua? Kwa sababu amechunguza, amejua matendo, amejua taabu, amejua subira. Haijalishi unapita katika hali gani, Mungu anakuchunguza, anajua katika kila hatua unayoipitia. Je, hiyo tatizo ama hiyo shida unayopitia ama hayo machangamoto unayopitia bado yanakufanya uendelee kuamini kwamba Mungu anao uwezo? Tumeona hapa Roho Mtakatifu anatuambia mwaminini Mungu, mwaminini Mungu. Kuna watu wamefika mahali imani zao zimekatika. Tafsiri yake wanaona kama mbona Mungu anachelewa kujibu, mbona kama nimekuwa mwaminifu sana kwa Mungu lakini Mungu ajibu. Sio Mungu tunayemwabudu. Mungu tunayemwabudu anaangalia zaidi uhusiano wako na yeye. Unampenda kweli?
na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya.
Ndio.
Tena umewajaribu wale wajiitao mitume, nao sio, ukawaona kuwa waongo.
Ndio. Ndio.
Tena ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu, wala hukuchoka. Lakini nina neno juu yako, ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza.
Nina neno juu yako ya kwamba, sikiliza, anasema umeuacha upendo wako wa kwanza.
Basi kumbuka ni wapi ulikoanguka ukatubu,
Basi kwa kuwa umeuacha upendo wako wa kwanza, kumbuka ni wapi ulipoanguka ukatubu,
ukayafanye matendo ya kwanza.
ukafanye matendo ya kwanza.
Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako
Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako
katika mahali pake, usipotubu.
katika mahali pake, usipotubu.
Lakini unalo neno hili,
Lakini unalo neno hili
kwamba wayachukia matendo ya Wanikolai,
ya kwamba wayachukia matendo ya Wanikolai,
ambayo na mimi nayachukia.
ambayo na mimi nayachukia.
Yeye aliye na sikio
Yeye aliyo na sikio
na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa.
na alisikia neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa.
Yeye ashindaye nitampa kula matunda ya mti wa uzima
Yeye ashindaye nitampa kula matunda ya mti wa uzima ulio katika bustani ya Mungu.
ulio katika bustani ya Mungu.
Mungu anawaambia wana ama kanisa la pale Efeso, anawaambia ni kweli nyinyi mmeokoka, ni kweli nyinyi hamchukuliani na watendao mabaya. Manabii wa uongo mmewajaribu, walimu wa uongo pia mmewachunguza, mkaona hawa hawana Mungu wa kweli, mkawaacha. Mchukuliani na watenda dhambi, ni kweli kabisa, lakini mumeuacha upendo wenu wa kwanza. Tatizo ambalo Mungu aliliona kwamba linaharibu uhusiano wao na yeye ni wameuacha upendo wa kwanza. Mungu anasema nendeni mukaangalie, mukachunguze, mukatazame ni wapi mlipoanguka mkatubu, alafu mukayarejee matendo yale ya kwanza ambayo yalikuwa yananipendeza mimi Mungu. Msipofanya hivyo, nitakuja katikati yenu na kukiondoa kinara. Na anasema lakini yeye ashindaye nitampa kula matunda ya mti uliofichwa ambayo yapo katika bustani ya Mungu pale mbinguni. Ni tabia ya Mungu kuonyesha makosa yetu ili tutengeneze. Mungu anatazama ni wapi ulipoanguka. Mungu anayo kawaida ya kuwachunguza watoto wake na kuona kuna mahali wana makosa, lakini anarudi kuwaonyesha kwamba hili ni kosa, tubu. Anasema ni wapi ulipoanguka ukatubu. Kila mmoja katika maisha anajua wapi amemkosea Mungu. Ikiwa umemkosea Mungu, Mungu lazima kuonyeshe hapa umekosea. Kwambie, kila anayepitia kwenye changamoto anajua changamoto yake imetokana na nini. Yaani kila unapopita kwenye changamoto lazima uwe unajua. Unaweza ukawa unielewa. Nifuatilie utanielewa. Hata ambao unaona watu wameshikwa na vifungo visivyokoma, wanajua kuna mahali walikosea.
Ikiwa mtu aliokoka akakombolewa akakaa vizuri na Mungu alafu akaja akavamiwa, lazima ajue ni wapi aliruhusu mlango adui akapita. Usipojua uko mbali sana, yani ulishashikwa ukafungwa ukapelekwa mbali sana. Na hawa wa Efeso wao walikuwa wanajiona wako sawa. Mungu anakuja anawaambia kumbuka, ina maana wamesahau. Tabia ya shetani ni kuwasaulisha watu. Ndio maana unakuta hata mtu akitenda dhambi, siku ya kwanza uliotenda dhambi ulilia, moyo wako ulipasuka, uliumia sana, shindwa hata kula chakula, na ukikumbuka ile dhambi moyo wako unausononeka, unakosa amani, kwa sababu wewe si mtenda dhambi, ila dhambi imekuangukia, unalia. Lakini shetani atakuja na kwambia ni kawaida tu. Na ndio maana unakuta watu hawatubu. Atalia mwenyewe, achukue hatua, atajiongoza sala ya toba mwenyewe, alafu kesho shetani anamsaulisha. Akimsaulisha, akishamsaulisha akasahau, anaendelea kutenda tena. Ukishatenda mara mbili mara tatu, ile hofu ya Mungu inaondoka kwa sababu hujatubu. Ili hofu ya Mungu irejee, ina maana Roho Mtakatifu arejee, inabidi ujutie kile ulichofanya. Tubu. Usipotubu, shetani anakuzoesha kwamba ni kitu cha kawaida. Moyo wa mtu ambaye ametenda dhambi kwa mara ya kwanza huwa anaogopa sana na hawezi hata kula hata kupata usingizi, lakini akishazoea haji kuitubia tena hiyo dhambi. Kwa nini? Kwa sababu Roho Mtakatifu alishazimika na shetani amemsaulisha kwamba ni kitu cha kawaida anachokifanya. Ndio maana akikaa kanisani yeye ataendelea kutenda dhambi hata iwe nini, hata tubu, atakula, atafuta, akifuta midomo atasimama. Lakini ili Mungu akusaidie, lazima ataleta vitu ambavyo vitakuonyesha kwamba haupo sawa. Ukipita kwenye magumu, kuna namna unaiona neema ya Mungu. Kuna siku niliwahi fundisha kuijua neema ya Mungu na jinsi ya kuitunza. Kuna neema ambayo lazima uijue, hicho ndicho kinara. Anasema usipotubu nitakiondoa kinara chako. Kile kinara kazi yake ni kukubeba, kinakutoa sehemu moja kinakupeleka sehemu nyingine, kinakufanikisha kwenye kila jambo unaloliendea, kwa sababu kile kinara kimebeba taa saba za Mungu, na kile kinara ndicho kinachomulika njia zako zote. Na kile unalolifanya si kwa sababu una akili uko smart, hapana, ila kwa sababu Bwana ameachilia kinara chake kwenye maisha yako. Na yeye Mungu aliye hai mtakatifu anaketi katikati ya vile vinara saba, na akikaa ndani yako wewe uko salama. Sasa kuna wakati unakosea, umetenda dhambi, lakini Mungu amenyamaza. Si kwamba unaona mambo yanaendelea yanafanikiwa, si kwamba Mungu hajui kwamba umetenda dhambi, lakini Mungu anataka ukumbuke wapi umekosea ukatubu. Akiona unaendelea na hayo maisha, unaendelea kuwa mbishi, anachokifanya anaanza kukuonyesha kwamba upo salama. Nimesema anachokifanya anaanza kuondoa zile favor zake. Kwa hiyo utaanza kuona unakutana na vitu ambavyo vitakutambulisha tu kwamba kuna kitu hakijakaa sawa. Kuna magonjwa kwenye familia yameinuka, lazima ushtuke. Haya magonjwa sio ya kawaida. Mbona nimeenda hospitali, nimepima na nimepa dawa, mtoto amepona, au mke amepona, au mimi mwenyewe, lakini mbona inarudia tena? Mbona na kesho, mbona na kesho kutwa? Lazima Mungu aniambie ni nini. Na ikiwa Mungu atakwambia ni nini, kama ni dhambi lazima uitubie. Sasa shetani anafanya juu chini kuhakikisha kwamba uitubu hiyo dhambi ili usiwe salama. Na kumbuka Mungu ni wa haki, hawezi kumwambia shetani asikutese wewe kwa sababu wewe ni mtoto wake. Ni kweli, lakini ikiwa una dhambi, Mungu hana uwezo wala Mungu ni wa haki, hana uwezo wa kumkemea shetani tena. Akuonyesha, mwanangu, unaona hii milango, unaona hii changamoto, haupo sawa, rudi, tubu, tengeneza. Ni lazima tutambue vile ambavyo Mungu anatembea na sisi, tuyajue mahusiano ya Mungu na sisi ili tuweze kuwa salama. Kila mmoja anajua mahali ambapo amekosea, amemkosea Mungu, anapajua ni wapi alipokosea. Lakini anasema kumbuka, nataka ujitafakarishe. Ukitubia dhambi ambayo uikumbuki tafsiri yake, kesho utaitenda tena. Si ukumbuki kama ulikosea. Shetani huwa anaweka alama. Na ndio maana ukitaka kwenda Kwa ujasiri mbele za Mungu unakosa ujasiri. Biblia inasema mioyo yetu isipotuhukumu tuna ujasiri mbele za Mungu. Lakini mioyo yetu ikituhukumu hatuna ujasiri. Na ndio maana kuna mtu hana ujasiri hata kama mnakemea pepo yeye anatagi ubavu, yani shindwa, toka. Anajua kabisa hana ujasiri wa kuitoa ile pepo, kwa sababu yeye anajua kabisa hayuko sawa. Lakini kuna vitu ambavyo Mungu alikukabidhi uvifanye katika wokovu wako. Kuna majukumu Mungu alikupa uyatende. Kuna watu humu waliambiwa wewe utakuwa mwimbaji, lakini saa hizi ukiuliza utakwambia niko busy, siwezi kuimba. Uko busy. Sawa, acha Mungu naye awe busy, alafu utaelewa. Kuna watu ni waombaji, hawataki kuomba, wamebanwa na majukumu. Kuna siku utajua kwamba hukubanwa na majukumu, kwa sababu utabanwa kweli. Nafasi ama vitu ambavyo Mungu ametupa, tunasimameje kwenye nafasi zetu? Ikiwa tumeacha kusimama kwenye nafasi zetu, tafsiri yake hatutakuwa salama. Tumeuacha upendo wa kwanza, tafsiri yake tumemkosea Mungu. Kuna watu walikuwa wamemwambia Mungu, ukinifanyia hiki na hiki nitakuwa hivi, nitakuwa hivi. Ukaweka agano na Mungu akatenda. Mungu ukinifanikisha nikawa na biashara yangu mwenyewe, yani Mungu yangu mwenyewe, yani Mungu yangu mwenyewe, nitakuwa na uwezo wa kuabudu muda wote. Mungu ukinipa nafasi na kibali kazini ukaniinua mimi nikawa ndo final say, kuwa na uwezo. Si unajua saizi Mungu ninatawaliwa mimi, lakini nikiwa na uwezo wa kuamua mwenyewe. Ibada ya Jumatano, simple, mbona saa 10 tu achimba. Ibada yako ni ya Jumapili hii na hauna kazi ambayo inakufanya wewe ushindwe kuingia ibadani, lakini umeacha upendo wa kwanza. Ulipookoka mwanzo ulikuwa mwaminifu kwa Mungu. Muangalie mwongofu mpya yoyote, vile ambavyo mambo ya Mungu ni kipaumbele kwake. Lazima ujue, anasema wote ni na wakemea. Ikiwa Mungu akukemei wewe upendwi bado, lakini akikupenda ukitenda dhambi lazima akukemee. Lakini kuna siku Biblia inasema ni jambo la kutisha mtu kuanguka kwenye mikono ya Mungu aliye hai. Kwa sababu gani? Ikiwa Mungu atakuinua alafu ukawa unamletea za kuleta. Kumbuka Mungu akikuinua watu wote wanakujua. Kama wewe ni mchungaji, watu wote watajua kuna mchungaji fulani anaitwa mchungaji Nehemia. Yule mchungaji bwana ni mdogo mdogo lakini yuko vizuri. Utavimba, utasema ndio mimi huyo. Unaendelea na dhambi na hutaki kutubu. Siku ambayo Mungu atakuacha kwenye mikono yake, ndipo utakapojua kwamba dunia yote kumbe ilikuwa inakujua. Utakaa chumbani kwako na utajificha hata mijusi. Unaweza ukapitia hata hasara yoyote isiyo na sababu. Yote ni Mungu kukukumbusha kuwa kuna mahali haupo sawa. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 2 mstari wa 5 tumesoma. Nataka huo ushike uwe mstari wako na ujumbe wako. Anasema, basi kumbuka ni wapi ulipoanguka ukatubu, ukafanye matendo ya kwanza, lakini usipofanya hivyo naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake usipotubu. Nini kitatokea? Kinara ni nini? Kinara ni nini? Naomba unisomee kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 20.
Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 20, Biblia inasema, siri ya zile nyota saba,
Biblia inasema siri za zile nyota saba
ulizoziona katika mkono wangu
ulizoziona katika mkono wangu wa kuume,
wa kuume, na ya vile vinara saba vya dhahabu,
na ya vile vinara saba vya dhahabu.
Zile nyota saba ni malaika wa yale makanisa saba.
Zile nyota saba ni malaika wa yale makanisa saba.
Na vile vinara saba ni makanisa saba.
Na vile vinara saba ni makanisa saba. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kinara ndicho kinacholitambulisha kanisa mahali popote. Ukiona kuna kanisa linaitwa kanisa la IGC, kuna namna ambavyo Mungu anatutambulisha kote. Ule utambulisho ambao unawafanya watu wajue hili ni kanisa la IGC, na hata wewe mwa IGC ukitoka mahali hapo ukaenda mahali pengine ukaona ibada ambazo haziendani, sio kwamba hawajaokoka, lakini kuna namna wewe una kinara cha tofauti. Kinara kinachowatambulisha Waefeso sio sawa na kinachowatambulisha Smirna. Kila mmoja ama kila kanisa lina kinara chake. Na namna Mungu huwa anawatendea, kuna namna Mungu huwa anawaonekania, kuna namna wao huwa wanatembea na Mungu. Kinara ndicho kinacholitambulisha kanisa mahala popote. Kikiondolewa, mnabaki ni kusanyiko tu tupu.
Roho wa Mungu. Kinara kinapoondolewa kwenye kanisa lolote, kinabaki kikundi cha wahuni. Yaani hapa tukiacha kutembea katika njia za haki, tukiacha kumhofu Mungu, tukiacha mambo ya msingi ambayo Mungu ametupa, tukiacha agizo ambalo Mungu ametupa, watu watasema hili ni kanisa sawa, lakini Mungu kwa sababu kanisa la Mungu linatazamwa kwa kinara, na kile kinara kipo kwenye mkono wa kuume. Na Yesu anamwambia Yohana, anasema vile vinara saba vya dhahabu vilivyo katika mkono wangu ni makanisa saba. Kila kanisa lina namna Mungu analitazama kwenye mikono yake. Kwa hiyo tukitoka katika mikono ya Mungu sisi si kitu. Lakini pia kila mtu ambaye amemwamini Yesu Kristo, hicho kinara kimo ndani yake. Kila mmoja ni kanisa, sisi ni kanisa. Sema mimi ni kanisa. Kuna namna ambavyo wewe unatambulika, Mungu anakutambulisha kwa sababu ya kile kinara ambacho Mungu amekiweka ndani yako. Sasa utakapotenda dhambi na kuikalia hiyo dhambi, na hicho kinara, kumbuka nimekwambia, ndio zile favor of God. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ndio ule upendeleo wa kimungu, ndio kile kibali, ndio wewe, ndio kile kipawa, potential ambayo Mungu amekupa. Ukifanya vitu anasema huyu jamani smart. Unaona watu wanakupenda. Hautumii ilizi. Na nataka nikwambie katika watu wana hatari ni walokole ambao wapo kanisani. Walishaacha ilizi, hawaendi kwa waganga, hawana chale, hawana dawa. Alafu anayekulinda ni Mungu tu. Siku moja Mungu atoe mkono wake, ndio utakapoelewa kwamba unayo hatari. Yaani siku moja, kama ni biashara zitaisha, kama ni magonjwa, wewe unadhani wote wanaopigika huko wanaenda kwa waganga wenyewe? Wawe ndio unapendwa sana kuliko wawe. Halo, hao ambao wanafanya kazi serikalini wamekaa kwenye viti vizuri vya ofisini na wanalogwa, wanaishi kwa waganga ili waweze kutetea viti vyao. Wao ni wajinga, wewe ndio una haki sana mbele za Mungu. Kiasi cha kwamba Mungu anakulinda, lakini unatenda dhambi afu hutaki kutubu. Wale ambao familia zao wenyewe kila siku, leo anaugua mtoto huyu, kesho kutwa huyu, akipona huyu anaingia huyu, wao ni wadudu tu mbele za Mungu, sio wanadamu. Si ndio tunaongea pamoja? Sio wanadamu wale mbele za Mungu. Kwa nini Mungu anatulinda? Ni kwa sababu sisi ni watoto wake. Nimesema Bwana Mungu anapenda familia, uhusiano. Kiharibika mahusiano yetu na Mungu, hatuko salama. Kiburi chetu sisi ni kuwa na Mungu, sio kukaa mbali na Mungu. Ni lazima tutazame kila wakati, ni wapi nimeanguka. Ikiwa kuna vitu havikae, kuna bubujiko linaniondoka. Ikitokea unaingia kanisani unatoka kama ulivyo, huoni bubujiko, kuna jambo halipo sawa. Si kama unanielewa. Lazima uchunguze ni nini kinazuia ibada. Kama we ni mtu wa ibada, ni nini kinazuia usikutane na Mungu? Usichukulie tu kawaida unaingia kanisani unatoka empty tu. Tafsiri yake ni nini? Hayuko hapo, ameondoa hicho kinara. Na hicho kinara akiondoa, tafsiri yake nini? Hauwi salama. Kutokea matokeo, hakuna mtu atakayeweza kukurudisha mahali Mungu amekuweka. Kwa sababu ikiwa yeye ndo aliyekuinua, akikushusha hakuna atakayekuinua tena. Kwa sababu yeye ndiye asemaye ndio, hapana apingaye. Lazima tujifunze kukaa na kunyenyekea mikononi mwa Mungu aliye hai. Kitabu cha Zekaria sura ya 4 mstari wa 2.
Zekaria sura ya 4 mstari wa 2, Biblia inasema, akaniuliza, unaona nini?
Unaona nini?
Nikasema, nimeona natazama kinara cha taa
Nikasema, nimeona natazama kinara cha taa cha dhahabu tupu,
cha dhahabu tupu, nacho kina bakuli juu yake,
nacho kina bakuli juu yake,
na taa zake saba juu yake,
na taa zake saba juu yake.
Tena iko mirija saba ya kuleta mafuta
Sijui kama unaelewa. Iko mirija saba ya kuleta mafuta
kwa taa zote zilizo juu yake.
kwa taa zote zilizo juu yake. Kinara kimebeba taa kwenye maisha ya watu, kimebeba taa kwenye maisha yetu, na ndicho kinachomfanya mtu kung'aa kila mahali anapoenda. Kinara ni kibali maalum kutoka kwa Mungu, ni utambulisho wako mbele za watu. Mungu ameweka kitu ndani yako cha tofauti. Watu wengine wanaona wanakuhitaji, nini wao wenyewe hawajui, kwa sababu kuna kitu kinang'aa.
Kinawavuta wengi kuja kwako. Ni kipawa cha Mungu na kikiondolewa unabaki mtupu. Ndio maana nikasema hata kanisa litakapomwacha Mungu, Mungu akiondoa kinara chake linakuwa kundi la wahuni. Makundi ya wahuni mengi tu, na wanasema Bwana Yesu asifiwe. Halo, ukienda umuoni Mungu. Mungu atusaidie sana. Wewe uoni kuna watumishi wa Mungu wengi tu, lakini wahuni tu, kopo tupu. Akisimama hapa aimbe, utajua hapa huyu anamhitaji Mungu, anahitaji msaada kwa sababu ana hatari. Huelewi. Akisimama kuhubiri, haya haya, mwili tu unauona. Akisimama kufanya nini, haya haya haya, nini? Hakuna yale mafuta. Anasema kile kinara kina milija na ile milija inapitisha mafuta. Kuna mtu ananielewa hapa? Si kwa sababu ya uwezo wako, bali iko neema ya Mungu aliyoiachilia kwa watu wake, inawafanya wanang'aa, inawafanya waonekane bora. Si kwa sababu una nguvu, bali iko milija ya mafuta inayoendelea kuzifanya taa zing'ae, inaendelea kuzifanya taa ziwake, ili wao waendelee kushaini. Bwana anasema, kumbuka ni wapi ulipoanguka ukatubu, la sivyo nitakiondoa hicho kinara. Naelewa kwamba ni hatari, ni jambo la kutisha mtu kuanguka kwenye mikono ya Mungu aliye hai. Ikiwa una uhusiano mzuri na Mungu, ni lazima ujichunguze. Naongea na kanisa mahali hapa, naongea na watakatifu waenda mbinguni mahali hapa, naongea na watu ambao wanajua Mungu ndiye Bwana wao, watu ambao wanajua bila Mungu wao si kitu. Naongea na wanaume, naongea na vijana, naongea na kina mama, naongea na mabinti. Rabashata, mfute Mungu. Na Mungu kitu anataka ni uhusiano. Sio kwamba mmejaa hivi mimi nitafurahia nyinyi wote kwa sababu mnatoa sadaka. Mungu ahongwi wala hataki sadaka. Mungu anataka ule moyo, ule moyo ukitoa sadaka Mungu ataiangalia, atauangalia moyo ndio ajue kwamba umetoa sadaka. Kama moyo haupo safi, na maana utatoa misaada. Kama moyo sio safi utatoa tu machangizo, lakini haiwi sadaka. Anayeifanya itwe sadaka ni Mungu, anayeangalia moyo. Sio kwamba ikishaingia tu kwa mchungaji ama ikiingia kwenye kile kikapu basi imekuwa sadaka.
Isaya 57 mstari wa 5 Biblia inasema
15 sole.
15 Biblia inasema,
Amen.
maana yeye aliye juu,
Maana yeye aliye juu, aliyetukuka, akaaye milele,
aliyetukuka, akaaye milele, ambaye jina lake ni mtakatifu,
ambaye jina lake ni nani?
ni mtakatifu,
Halo, jina lake ni nani? Ehe.
asema hivi: nakaa mimi mahali palipoinuka,
Asema hivi, nakaa mimi mahali palipoinuka, palipo patakatifu,
palipo patakatifu, tena pamoja na yeye aliye na roho iliyotubu na kunyenyekea,
lakini ninakaa pamoja na yeyote yule ambaye ana moyo uliotubu na kunyenyekea.
ili kuzifufua roho za wanyenyekevu
Anasema ili kuzifufua roho za wanyenyekevu
na kuifufua mioyo yao waliotubu.
na kuifufua mioyo yao wao waliotubu. Mungu anawaangalia watu wenye mioyo ya unyenyekevu, mioyo ya toba. Jina la Bwana libarikiwe sana. Anasema nakaa mimi mahali palipoinuka patakatifu, tena pamoja na yeye aliye na roho iliyotubu na kunyenyekea. Ikiwa Mungu wetu ameinuliwa juu, amekaa mahali palipoinuka, ikiwa wewe utamwamini, na wewe Bwana atakuinua juu, na wewe katikati ya watu utaonekana mtu, na wewe biashara zako zitaonekana bora. Kwa sababu gani? Yule aliye ndani yako ni aliyeinuliwa juu. Yeye aliye ndani yako ni mtakatifu. Ikiwa ndani ya moyo wako kuna uovu, lazima akwambie tengeneza, kwa maana huku tuliko juu ni watu watakatifu. Bwana, usipofanya hivyo lazima nikushushe. Njia zako zichunguze. Jina la Bwana libarikiwe. Hiki sio kikundi cha wauni, hili ni kanisa la waenda mbinguni. Anasema nakaa na wale na yeye aliye na roho iliyotubu na kunyenyekea, ili kuzifufua roho za wanyenyekevu na kuifufua mioyo ya waliotubu. Toba inaleta uhai ndani ya mtu, unayeandika, inafufua ibada zilizokoma ndani yake na kumleta Mungu karibu. Nasema toba inaleta uhai ndani ya mtu, inafufua ibada ndani yake, ibada zilizokoma zinafufuliwa. Ulikuwa unaomba sana, leo huwezi omba. Toba inarejesha.
Kuna vitu vilikuwa vimekwama, let's say kwenye biashara zilikuwa zikai vizuri. Mungu akija kwa sababu ya ile toba, anarejesha ibada, anarejesha uhai, anarejesha uzima na kumleta Mungu karibu. Akija yeye, kila shida itaondolewa. Dawa ya dhambi ni toba, na adui ya toba ni kiburi. Mtu mwenye kiburi hawezi tubu, unaelewa? Na hakuna dhambi yoyote ambayo ni kubwa inaweza kumtafuna mtu anayetubu. Mtu aliyetubu dhambi haipo kwake tena. Naeleweka hapa? Haijalishi umetenda dhambi kubwa kiwango gani. Anasema ijapokuwa dhambi zenu ni nyekundu kama damu, zitaoshwa na kuwa nyeupe kama theluji. Ijapokuwa ni nyekundu kama bendera, zitaoshwa na kuwa nyeupe kama sufu. Ikiwa mtu atasema sitaki kuishi katika hali hii, akashuka akanyenyekea katubu, Mungu anasema ile toba inaondoa dhambi. Tenda dhambi, tengeneza, unavimba. Ndio maana Mungu anawaambia Waefeso, umeuacha upendo wa kwanza. Tatizo la Waefeso lilikuwa upendo wa kwanza wameuacha. Tatizo la wewe ni nini? Tatizo lako ni nini? Angalia mahali ambapo unajua umemkosea Mungu. Mungu si mwanadamu, wapendwa. Nataka niwaambie, huyu Mungu anayetulinda na kiburi chetu hiki ni kukaa vizuri tu na Mungu. Sio kutoa sana, sio kuimba hadi sauti zinakatika. Yaani niliimba hadi sauti ilikatika. Mungu angalii hivyo. Mungu anaangalia watakatifu. Anasema nakaa mimi na watu wanyenyekevu wenye mioyo iliyotubu. Anakaa pamoja na watu wenye mioyo iliyotubu ili kuifufua mioyo ya watu. Kwa hiyo ili uweze kutubu, ondoa kiburi. Halo, ukiwa na kiburi huwezi tubu. Nyenyekea. Paulo anasema katika Wafilipi, anasema iweni na nia ile ile, sura ya pili kuanzia ule mstari wa 5 hadi wa 9 kule, ambayo kwanza ilikuwa ndani ya Kristo Yesu. Yeye yule ambaye yuna namna ya Mungu, hakuona kuwa kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho. Alipoonekana ana utukufu, alinyenyekea akawa mtii hata mauti ya msalaba. Unaelewa? Kutii ama kunyenyekea, kunyenyekea si kwamba huna kitu, una kitu ama una uwezo, lakini hutumii ule uwezo, unashuka. Hata kama kakaja katoto, hata kama aje masikini, akikwambia umekosea, tubu, anguka, muone Mungu ndo aliyesema. Daudi alikuwa ni mfalme, lakini nabii wa Bwana anakuja anamwambia, wewe umetenda dhambi, umechukua mke wa Uri. Haangalii kwamba mimi ni mfalme, analia, anaanguka, anatubu. Kilichomfanya Mungu ampende sio kuweza kupigana sana kwa ajili ya taifa, sio kwa zile ng'ombe alizochinja sana. Watu wanajua kwa sababu zile ng'ombe alizochinja sana, kwa sababu ya moyo wa toba na unyenyekevu. Daudi akijua amekosea, kuna wakati alitenda dhambi, Mungu anamwambia chagua mambo matatu. Anamwambia chagua tauni siku 3, kuachwa si miaka 3 mikononi mwa maadui zako. Anasema ni heri nianguke kwenye mikono yako, kwa sababu katika hasira yako kunayo rehema. Jina la Bwana libarikiwe sana. Katika ghadhabu ya Mungu iko rehema. Huyo ndiye Mungu. Iko huruma ya Mungu. Pamoja na kwamba Mungu atakuadhibu kwa sababu umetenda dhambi, lakini katikati ya kukuadhibu pale pale atakumbuka rehema, na rehema yake itakutoa na kuondoa kila uovu. Atakuketisha mahali ambapo hakuna atakayesimama. Sikiliza, shetani anataka usitubu ili uendelee kuwa mtumwa. Asije akakudanganya mtu. Tengeneza mahusiano yako na Mungu. Rudi kwenye kusudi la Mungu. Usikae kama mtu hivi hivi, ukuingia kanisani hivi hivi. Kila mmoja anajua alikuja kanisani kwa sababu zipi. Nafasi ambayo Mungu amekupa sio ya mimi, sio ya mwalimu wa kwaya, sio ya mwalimu wa praise, sio ya wazee wa kanisa. Ni nafasi yako. You must stand individually. Kama huwezi kujisimamia, wewe haupo salama. Unakuwaje na amani umeacha kusudi la Bwana? Umekuwaje na amani mtaani unaitwa mzinzi? Umekuwaje na amani unasutwa kila mtaa? Unaitoa wapi hiyo amani na ujasiri wakati umeokoka? Haleluya, haleluya. Naongea na watu humu. Lazima ujitazame. Tamani uwe ni mtu ambaye watu watakukimbilia. Anasema ili kuiuisha mioyo ya watu. Sikiliza. Anasema hivi, nakaa mimi mahali palipoinuka, palipo patakatifu, tena pamoja na yeye aliye na roho iliyotubu na kunyenyekea, ili kuzifufua roho za wanyenyekevu na kuifufua mioyo yao waliotubu. Wewe ukawe sababu ya uamsho kwa watu wengine. Wewe ukawe sababu ya uamsho kwa kanisa. Wewe usiwe sababu ya kanisa kuumia. Kuna watu wana vikundi vya umbea humu, kuumiza watu wengine. Mstari wa pili, Zaburi ya 51:17, Isaya 66:2.
Zaburi ya 51:17 Biblia inasema roho iliyovunjika.
Sikiliza, anasema dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika,
moyo uliovunjika, na kupondeka, E Mungu, hutaudharau.
moyo uliovunjika na kupondeka, E Mungu Hutaudharau. Ndio maana nikakwambia mwisho wa dhambi ni toba. Hata kama umetenda dhambi kubwa kiwango gani, nataka nikwambie, ikiwa una moyo wa kuchuka na kutubu na kuchukia ule uovu, usiutetee. Isaya 66. Ya, naomba usome kama umefika.
Isaya 66
Mstari wa pili.
Mstari wa pili Biblia
inasema Biblia,
maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote.
Anasema maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote.
Vitu hivi vyote vikapata kutokea.
Vitu hivi vyote vikapata kutokea, Asema Bwana.
asema Bwana. Lakini mtu huyu ndiye nitakaye mwangalia.
Mtu gani huyo?
Mtu aliye mnyonge.
Mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka,
mwenye roho iliyopondeka, atetemekaye asikiapo neno langu.
Atetemekaye asikiapo neno langu. Kwa hiyo Mungu anaangalia mtu ambaye akiambiwa umekosea, tengeneza, anatengeneza. Mwambia Bwana ameniambia hivi, Bwana ameniambia hivi. Iwe katikati, iwe ni ibada Jumapili. Lakini bado watu wanajiona wako salama. Hatuko salama. Simama kwa miguu yako.